Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usikose kujiunga kwenye grupu langu inshallah la WhatsApp. Inshallah usikose kupata pete zangu za ajabu sana. Inshallah usikose kupata viumbe wa kila aina ya unachokihitaji duniani: mapenzi, mivuto, cheo, kinga kwenye madini, elimu na kadhalika. Yani kila sekta na viumbe wake na kiumbe wake maalum. Kitaalamu tu inshallah, ndugu yangu, usitumie dawa bila kupima. Inshallah ndugu yangu, tusifate mihemuko, tujiepushe na matapeli, kwani ni wengi inshallah. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haitaki ujanja ujanja. Elimu ya tiba sharti kubwa inataka ucha Mungu inshallah na ukweli. Inshallah ndugu yangu, kuna ndugu yangu mmoja yuko Mbeya, inshallah ni kuombe WhatsApp yangu ilisumbua, sasa ikawa kidogo inasumbua kwa mambo ya connection. Naomba namba nilikuwa sijaisave, unitafute kwenye namba. Nadhani unajua nini tulikuwa tumepanga huko Mbeya. Kwa hiyo inshallah unitafute ili tufanye mawasiliano, tuone tufanye mfanyaje ile jambo letu. Inshallah. Usife maskini ndugu yangu, ukifa maskini umechagua wewe mwenyewe, ukifa maskini umetaka mwenyewe. Mwenyezi Mungu hajakuumba lengo uje uteseke, sio kweli. Mwenyezi Mungu hajakuumba uje pambane na maradhi mpaka uteseke usipate tiba ya chochote, sio kweli. Isipokuwa ni jinsi gani unaiendea tiba. Mashetani ni mengi sana mabaya, na kila shetani ana tiba yake maalum. Kila njia ina taratibu zake za ili mtu ufanikishe. Dawa tusinunue madukani, tusifate mihemuko. Dawa sio chumvi kwamba tutumie siku moja na upone. Dawa inataka utulivu, kila kitu kinataka ustaarabu na ukamilifu wake maalum kwenye tiba. Leo ndugu yangu nakuja kukupa roho inataka kitu moja. Nimeomba nitoe tena kinga, lakini kinga hii ina hatari sana kwenye kukinga jambo lolote lile unalolijua wewe, lakini makusudio ni mji na mashamba. Sasa ukitaka kukinga mji na mashamba na kadhalika, chukua nyoka aliyeuma. Nyoka huyu aliyeuma afu watu wakamuua. Ndugu yangu, tiba inataka masharti ili tupate faida, sio kujichukulia tu kachukue mti ule, sio kweli. Chukua nyoka aliyeuma, chukua nge aliyeuma, chukua kalungu yeye aliyogongwa afu ulimkuta kafa, chukua mti ulipigwa na radi hivi original, chukua mbwa aliyeuma mtu. Mbwa huyu ukipata chochote kile kwa mbwa huyu kinafaa, kasoro manyoya tu. Ukipata ngozi, ukipata meno, ukipata mfupa inafaa. Kisha chukua samaki aina ya nyika. Dawa yote hizi vitu vyako yote hivi, kata kidogo kidogo, utwange ima ufunge pamoja kwenye kapembe kale kaisha kadogo, vidumbukize mle, nenda kaweke nani makaburini siku 7. Vikae kule siku 7 kwenye kale kapembe kaisha, juu unaziba na nta vizuri kabisa. Baada ya hapo katoe kale kapembe kako baada ya siku 7, unguza yote vile vile. Au kama ni kinga kwenye nyumba, kazike kale kapembe vile vile kote kote vile. Kama unataka kinga ya mji, kaunguza na kale kapembe, chanja ndugu yangu, ni hatari sana. Mchawi hakugusi, mtoto mbaya hakugusi. Chale moja chanja katikati ya kichwa, chale moja chale hapa, chale chanja chanja hapa, chanja hapa, chanja na nyuma. Nuia manuizi mazuri yote mtu nuia ndugu yangu, atakijaribu tu apigwe kama jinsi alipigwa hivyo vitu. Ndugu yangu, hii ni kitu original, original inshallah. Tumia tu alafu utaona nani aje ajaribu. Kama ni kinga zika kwenye mji, kama ni chumba funga juu. Inshallah tafuta vitu tu original. Nitakuja kukupa somo la pili, vitu hivi hivi kwenye kulipiza kisasi. Kuna vitu viwili vinaingia kwenye hii. Ndugu yangu, unalipiza kisasi kwa mazingira yote. Lakini kwenye kulipiza kisasi ni sharti lake ni lazima uwe unajua kuzingua, kumpima mtu kwanza, ujue nguvu yake, spirit yake, ana kinga gani. Baada ya hapo ujue kuipangua ile kinga, sasa utupe kombora lako. Lakini kwenye hivi vitu kuna vitu viwili vinavyoingia hapa kwenye kulipiza. Inshallah ni Sheikh Igwee, nitakuja kukupa maajabu yake sehemu ya pili. Walilahi alhamdu, turizike na hili chache. Inshallah elimu ni bahari, tusome ili tujue. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuhu.